Wakulima wa zao la pamba nchini wameshauriwa kulima kwa kuzingatia kanuni bora za kilimo cha pamba ili kupata tija ya zao hilo na hatimaye kujiongezea kipato kupitia bei elekezi ya pamba kwa msimu wa mwaka 2024-2025 ambayo ni shilingi 1150 kwa pamba daraja la kwanza na shilingi 575 kwa pamba daraja la pili. Ushauri huu ulitolewa na mratibu wa zao la pamba kitaifa Dr. Paul Saba Saidia alipotembelea wakulima wa zao la pamba mkoani Geita. Naye ndugu Walwa kutoka katika kijiji cha Songambele kata ya Ipalamasa mkoani Geita, pamoja na kuwashukuru watafiti kwa kazi nzuri wanayoifanya, pia ameomba serikali kupitia bodi ya pamba kuwaletea vinyunyizi vya kisasa, mbolea pamoja na viuatilifu. Aliongeza kwa kushukuru teknolojia mbalimbali alizopata kutoka TARI Ukiriguru ikiwemo nafasi mpya ya kupandia.
Ni mkulima wa shamba darasa ambao ni mkulima mwezeshaji katika kata ya Ipalamasa, wilaya ya Chato, mkoa wa Geita. Ni mkulima ambao nimeingia kwenye kilimo cha 60 kwa 30. Kwanza nimeanza nacho mwaka jana na hadi na mwaka huu. Kwa mpaka sasa mimi katika kilimo cha pamba cha 60 kwa 30 kinanipa mavuno mengi zaidi kuliko nilivyokuwa nalima miaka mingine. Kwa hiyo pamba ili uendelee kuipata zaidi mpaka urudi kwenye 60 kwa 30. Mfano wake hai ndo mimi. Mwaka huu nategemea kwa ekari moja ni kuanzia kilo 2000 mpaka na zaidi ya hapo. Asilimia hizo ninazo kwa sababu hata na viongozi walionitembelea leo wamekuja kushuhudia na wameona hiyo hali inastahilia mimi kupata hata kilo 2000 kwenda mbele. Kwa hiyo mimi hapa nilipo natoa tu uzio kwa wakulima wenzangu ambao ni tayari na wao ambao wako tayari kuitikia kilimo hiki, tuhamie kwenye 60 kwa 30. Kina tija, kina manufaa makubwa zaidi kwenye kipato. Tena haijalishi na bei ilalamikie, kwa sababu kenyewe tu kinalipa kabla ya bei hujaisikia. Kwa hiyo mpaka sasa jameni, mimi hiki kilimo sitakiacha kwa sababu kinanipa manufaa mengi zaidi.
Na mwaka jana ulilima kwa kutumia nafasi zipi?
Na mwaka jana nilima nikatumia 60 kwa 30.
Ulipata kiasi gani kwa eka moja?
Kwa eka moja nipata kilo 1244.
Matarajio yako ni nini katika kwa mwaka huu sasa?
Kwa mwaka huu matarajio yangu ni kuanzia kilo 2000 kwenda mbele.
Ni kitu gani kinapelekea kilo kuongezeka tofauti na mwaka jana?
Nimetumia mbolea ya minjingu.
Sawa sawa.
Mwaka jana sikuitumia. Baada ya kuona manufaa yamekuwa chini zaidi, bodi ya pamba ikanishika mkono ikanipa mbolea ambayo ni aina ya minjingu. Ndio nimepandia, nimekuzia.
Nini wito wako kwa serikali?
Wito wangu wa serikali, naomba serikali tu kwa kilimo hiki ili tuendelee wakulima wetu kukipenda hiki kilimo, tunahitaji tushike mkono kwenye upande wa mbolea. Tukipata mbolea mfano wake itakuwa kwa wakulima wote kama kwangu hapa, kwa sababu mimi nimeona. Kwa hiyo mimi maelekezo kwenye serikali naomba na mbolea pia watukumbuke wakulima. Na pia na mabomba haya kunyunyuzia napo pia yanapokuwepo, kila mkulima akipata la kwake anayependelea 60 kwa 30 inakuwa ina shida namna kuweza kutunza zao lake.
Unazungumziaje kuhusu taasisi ya utafiti wa kilimo Tanzania TARI kituo cha Ukiriguru?
Nazungumzia katika kilimo cha nani, wataalamu kutoka Ukiriguru kule chuo kile, tunaomba tu atutembee katika mashambani kwetu kwa ajili ya kunani ya kugundua katika unajua ardhi yetu hii wakati mwingine wengine tunailima kwa kutokujua kwamba ni rafiki kwa zao jipi. Ila wanapofika wataalamu wa Ukiriguru wanawezekana kupima udongo, wakatuelezea kwamba huu udongo unakubalika kutumia mbolea hii au kulima zao hili. Zao hili nafaa ulime huko. Tatupeleka sisi kuwa na manufaa zaidi katika ulimaji wetu, tunakuwa na uhakika wa
Wakati wa ziara hiyo ilianza mkoani Geita, Dr. Saidia aliendelea kuwaasa wakulima wa pamba kutokatishwa tamaa kulima zao la pamba kwa kisingizio cha bei, bali walime kwa tija ili kuona manufaa ya bei iliyopo ya pamba.
Kwanza nikupongeze kwa kufuata kanuni za kilimo bora cha pamba, na hata hii kanuni ambayo tunaiongeza hii kupitia bodi ya pamba ya kukatia mmea, anakata hapo juu ili kuhakikisha vitumba vinalishwa vizuri, havidondoki, vinakuwa na uzito, vinakuwa na pamba iliyo bora. Umeanza kuifanyia kazi, hiyo tunakupongeza sana. Na hata nikihesabu vitumba hapa viko 40, 50, 60 na kuendelea, inaonekana umezingatia sana. Sasa sisi tunasema bei hii iliyopo si tatizo sana, kwa sababu tunachotakiwa kupambana nacho ni tija. Tija ni ndogo sana, bei itafuata. Tukishatatua kitendawili cha tija, sote tukafikia tija ile ambayo inapendekezwa, sasa tutaanza kuangalia bei.
Vitumba vile ulivyonavyo 50 60 tumevihesabu hapa, sisi tuseme tu viko 30.
Ndiyo. Sawa.
Kuna mmea mmoja ulikuwa na 40, kwa hiyo tushuke zaidi tuseme 30.
Sawa.
Sasa tuchukue vitumba 30, na vitumba vyako hivi vina uzito.
Ndiyo. Sawa.
Vitumba hivi uzito wake ni utakuwa ni zaidi ya gramu 3.5, utakuwa gramu mpaka 4, kwa sababu vimeshiba, vimelishwa vizuri.
Sawa. Ndiyo.
Haya ni matokeo ya kufanya nini? Kukatia huu mmea hapa ikaendelea kulishwa. Lakini sisi tuchukulie tu ni gramu 3.5 hiyo hiyo ya kiwango cha chini.
Sawa.
Tukizidisha hiyo, na kwa kuwa wakati wa kuvuna kama mnavyoona tumeivuna hapa, tukianza kuvuta hii, kivuta hii kuna kitu hatukivuni, si ndio?
Sawa. Ndiyo.
Hiki hapa kinachukua 20% ya uzito.
Sawa.
Hii niliyoitoa inachukua 80%.
Sawa.
Kwa hiyo tukichukua 44,000 tukizidisha hiyo idadi ya mimea kwa ekari humu kwako, tukizidisha na tuchukue wastani mdogo sana wa vitumba 30 kwa kila mmea, tukazidisha na gramu 3.5 ya uzito wa hivi vitumba, lakini tukachukua 80% hii ambayo ndo nimeitoa hapa, tunapata zaidi ya kilo 3,000.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa. Ndiyo. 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 Sawa. Ndiyo.
Tutafanya mahesabu, si ndio?
Sawa.
Sasa zaidi ya kilo 3,600 hii tunayopata, tuzidishe kwa bei yetu ya shilingi 1,150, si ndio tunaenda kuuza hivi?
Mm.
Kwa hiyo tunaipeleka sokoni moja kwa moja.
Sawa.
Tuzidishe na 1,150, hatukosi 4,200,000 kwa ekari hii moja hapa kwako.
Ndiyo. Sawa. Sawa.
Gharama umetumia shilingi ngapi?
Nimetumia 750,000. Sawa.
Kwa hiyo umetumia 750,000.
Ndiyo.
Tuchukue 4,200,000 tutoe 750,000,
Ndiyo. Sawa.
hapo si chini ya 3,200,000.
Na nusu.
Hiyo ni faida ambayo utakuwa nayo hapa kwa ekari hii moja. Inalipa hailipi?
Inalipa.
Hiyo ni faida tu.
Sawa kabisa.
Haya basi, wewe ni mfano mzuri. Twende kwa mkulima mwenzako jirani, yeye anavuna kilo,
Ndiyo. 200, 300.
tumpigie mahesabu, kilo 200 300, tumchukulie kilo 300.
300.
Kilo 300 kwa ekari moja, bei ya 1,150.
Mm. Mm.
Huyu mfanyie huyu mkulima ana kilo 300, 200 mpaka 300, mpendelee tumpe 300.
Mia, mia, 300.
Kilo 300 kwa bei ya 1,150 ana 345,000.
Mm. Sawa.
We hapa labda alitumia 50,000 tu,
Kwa ajili ya uendeshaji.
labda unaona, toa 50,000, yani bado ni kama 295,000 ndio faida alionayo.
Ndiyo. Ba. Sawa. Ndiyo.
Wakati we faida yako ni ngapi? 3,200,000.
3,250,000. Kumbe
Umeona tatizo liko wapi?
tatizo liko kwenye uzalishaji wa tija.
Uzalishaji mdogo.
Uzalishaji, tunahitaji kuzalisha kwa tija.
Aidha, mtafiti mstaafu Dr. Evelyn Lukonge ambaye ni mratibu wa shughuli za mradi ujulikanao kama Cotton Victoria kwa nchi ya Tanzania, Kenya na Burundi, alifurahishwa na kuona maendeleo mazuri ya kilimo cha pamba kinacholimwa kwa kuzingatia kanuni bora za kilimo cha pamba pamoja na nafasi mpya za upandaji. Hii ni News Update Media.